Endelea nazo hivyo hivyo taratibu, maombi nini, japokuwa hata kama sio kwa bidii sana, lakini nikiingia kwenye maombi wakati mwingine unakuta nalia nalia nalia, namuomba Mungu sana sana sana. Yaani wengine ukiingia kwenye maombi unaomba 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 mpaka unakuta inakuja kama hali ya kutapika. Kumbe vile ninavyotapika sijui ndio vile vitu vinatoka sasa. Unaomba unatapika unatapika unatapika, unajisikia kabisa kichefuchefu, unaenda nje unatapika. Lakini ninashangaa jinsi nilivyoendelea kufanya ibada, jinsi nilivyoendelea kuomba. Nikashangaa tu, sikuelewa ile hali ilipotea wakati gani. Viatu nilikuwa siwezi kuvaa viatu vya kutumbukiza hivi.
Ulikuwa unafanyaje? Ulikuwa unafanyaje?
Miguu ilikuwa inawaka moto na vidole hivi, yani kukanyaga hivi, kuvigusisha hivi kwenye viatu hivi chini nilikuwa siwezi.
Ehe. Mhm.
Yaani nilikuwa natamani nitembeage nimeviinua hivi juu, utafikiri mtu mwenye funza.
Mm.
Yaani nitembeage hivi. Yaani kutoka hapa nyumbani kufika mpaka mjini nilikuwa siwezi.
Mhm.
Yaani bila kwenda na bodaboda siwezi kufika. Yaani nilikuwa natembea kwa shida, yaani natembea vidole nainua hivi juu juu.
Mm.
Nilikuwa na viatu vya kutumbukiza huko ndani lakini nilikuwa sivai muda mrefu mpaka niliamua kuviuza. Nikasema sasa nitapona lini? Mbona viatu vitakaa muda mrefu mwisho wake vitaharibika tu. Bora tu niviuze. Kwa hiyo mpaka niliuza vile viatu kwa sababu ya kushindwa kuvivaa. Nikawa tunanunua viatu vya wazi kama hivi ndo navaa. Na venyewe natembea kwa shida, hata ndala nikivaa natembea kwa shida, yani vidole viwage juu juu. Mengine unahisi kabisa kama kuna kitu kinatembea mguuni, kinatoka kwenye unyayo huku chini kinatembea, kinakuja kinakaa maeneo kama sindano fulani hivi. Yaani unakiona kabisa kinatembea, kinaenda huku, kinahamia huku. Lakini ibada hizi yani Mungu ni mkubwa kwa kweli. Nimeendelea kufanya hizi ibada nikaona, yani sikuelewa kwamba ile hali imepotea wakati gani. Nikashangaa tu ile hali ya vidole kushindwa kugusa hivi chini. Nikaona naanza tu kukanyaga sasa vizuri. Nikivaa kiatu naona navaa mpaka naweza nikavaa toka asubuhi mpaka jioni, ile hali tena haipo. Kweli nishangaa sana, nikasema Mungu asante. Alafu kuna hali fulani zingine zilikuwa zinakuja kama mapunye fulani hivi, vinakuja kama vipunye, vilianzia mkononi hapa. Yaani vinatoka kama vipunye, alafu vinaweka usaha ndani. Vikishaweka usaha ndani inakuwa kama kidonda sasa. Vinaanza kuzaliana pale. Yaani vile vimajimaji vinavyo nani mkono basi wote huu mkono ukawa kama vyote vimejaa pote hapa. Yaani kama vidonda fulani hivi. Nikaenda nikanunua dawa nikanywa, kawa bado vinaendelea. Yaani vinapona vinarudi. Vinapona vinarudi. Vinapona vinarudi. Nikasema hii nini? Lakini mtumishi akaendelea kunihamasisha, wewe fanya ibada, omba, funga mifungo, hiyo hali itatoka tu. Nikaendelea kufanya hivyo, nashangaa sasa hizi mwili wangu uko vizuri. Likaja tena juzi juzi hapa likaa kama limetokea, lilitokea hapa. Likaendaenda, likapona. Likahamia hapa. Na hapa likatembea, likatembea, sasa hizi naona tena limepotea kabisa. Kwa hiyo sasa hizi nipo vizuri, namshukuru Mungu sana sana sana. Amen.